Ni Ijumaa ya tarehe 11 mwezi wa 9 2020. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika uchambuzi wa magazeti. Ungana nami Jacqueline Martin nitakayekuchambulia habari zote kubwa zilizojitokeza katika magazeti ya siku ya leo katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma. Na mezani kwetu siku ya leo ni kuna gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, Nipashe, Mwanga wa Jamii, Mwananchi Tanzania, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Uhuru ukweli daima, Mtanzania fikra ya kinifu, Mwana Sport, Katakiu ya michezo na burudani, Champion na gazeti Bingwa. Lakini pia magazeti yanapatikana kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Nikianza na gazeti Majira, habari kubwa inasema Askofu wa Katoliki atoa ushauri mzito, awataka wadau watimize wajibu wao, asisitiza haki itawale kulinda amani, awataka wananchi wasikilize sera na kuzipima, aifunda NEC. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini maombi ya mikopo wanafunzi wa elimu ya juu yafungwa, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Magufuli asema mji wa Katoro kuwa wilaya, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Wananchi wa ua watuhumiwa wa ujambazi kwa mawe, habari unaipata katika ukurasa wa 8. Mgombea Chadema akamatwa akidaiwa kumiliki silaha, habari unaipata katika ukurasa wa 3. Katibu wa CCM avamiwa aporwa pikipiki, habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lipumba ageukia uongozi wa kurithishana, habari unaipata katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema mgombea wa ubunge Chadema matatani adaiwa kumiliki silaha isivyo halali, polisi wapekua nyumba yake. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Wafungwa miaka 2 kumwomba rushwa 500,000 mganga wa jadi. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Lakini ilani ya CUF yaibua tena fao la kujitoa baraza dogo la mawaziri. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mwananchi katika kurasa za mbele, habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele, habari kubwa inasema kigogo CCM walivyobana kila kona, Kikwete aongoza vigogo mikoani kuongeza nguvu kwa JPM na wagombea, lakini asema muda ni mfupi, mambo ni mengi ya kuwaambia watu. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Lissu aahidi kulipa fidia wafanyakazi na waliobomolewa. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Habari Leo katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Magufuli kufanya kampeni awamu 6. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Atumia siku 12 kutaja mikakati ya Tanzania mpya. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Gazeti Uhuru Vijijini katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema vigogo wa dini waonywa. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Na TAKUKURU yaokoa nyumba za mwananchi kupigwa mnada. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Samia awasha moto Mtwara, aiagiza TAKUKURU kuchunguza na kuwakamata waliotafuna mabilioni ya wakulima wa korosho. Habari unaipata katika ukurasa wa 2. Mtanzania fikra ya kinifu katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Magufuli amaliza ngwe ya kwanza, ajipa siku 5 za kutafakari akiwa Chato, kuibukia Kagera Septemba 15. Habari unaipata katika ukurasa wa 4. Wanafunzi 92,940 wapambania nafasi 54,000 za mikopo ya elimu ya juu. Habari unaipata katika ukurasa wa 3. Wanne wa familia moja wauawa kwa moto. Habari unaipata katika ukurasa wa 7. Nikukumbushe tena mtazamaji, usahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo Unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Basi tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na uchambuzi wa magazeti ya leo katika upande wa michezo na burudani. Mtazamaji, tuendelee katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo katika upande wa michezo na burudani, nikianza na gazeti Mwana Sport katika kurasa za mbele. Habari kubwa inasema Boko asema hawa jamaa balaa zito, lakini Zlatko agundua kitu kwa Tuisila. Habari hizi unajipatia kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Mwana Sports. Bingwa katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Moro yasimama kisa Bwalya na Morrison, lakini Yanga mpo tayari kwa surprise ni kutoka kwa Sambra Carlinhos Yokba. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Bingwa. Champion katika kurasa za mbele, habari kubwa inasema Mserbia amuongezea mabao Samblong, aeleza tatizo la mechi ya Prisons, lakini baba asema Samata haondoki Villa Ngo. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Champion. Majira katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema Simba Yanga zapigwa mkwara, lakini CAF yatoa ratiba mpya mashindano ya kimataifa. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Majira. Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema Zlatko abaini njia ya ushindi, lakini Villa jiandaa kumuuza Samata. Kwa habari kamili jipatie nakala yako ya Nipashe mwanga wa jamii. Mwananchi Tanzania katika kurasa za mbele za nyuma, yani michezo na burudani, kumradhi, habari kubwa inasema ni mechi tano za damu VPL, lakini mashindano ya riadha taifa yarudi kwa kishindo da. Kwa habari kamili ukijipatia nakala yako ya Mwananchi utasoma kwa undani zaidi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika upande wa michezo na burudani, habari kubwa inasema Amri Said asema Yanga Sports Club wasitarajie mteremko, lakini kocha KMC atamba kuimaliza Prisons. Azam Coastal kazi wanayo leo. Kwa habari kamili ukijipatia nakala yako ya Habari Leo utasoma habari hizi kwa undani zaidi. Uhuru katika kurasa za nyuma, yaani michezo na burudani, habari kubwa inasema TAKUKURU yaibukia ligi kuu na Simba yaifuata kibabe Mtibwa Sugar. Jipatie nakala yako ya Uhuru Vijijini kwa habari kamili. Mtanzania Fikra Kinifu katika upande wa michezo na burudani, ambalo ndilo gazeti linalotufungia magazeti ya siku ya leo. Habari kubwa inasema Louis Mugalu waongeza nguvu Simba. Habari unaipata kwa ukamilifu zaidi ukijipatia nakala yako ya Mtanzania. Nikumbushe tena mtazamaji, usahau tufuatilia kwenye Instagram account yetu ya Times Majira, kwenye Twitter account yetu ya Times Majira, kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz, lakini pia kwenye YouTube channel yetu ya Times Majira TV. Kikubwa ni kulike, kushare, kucomment, kusubscribe na kuturn on notification. Ukifanya hivyo utakuwa unapata zile habari zote ambazo tunakuwekea sisi kwa wakati. Na niendelee kuwashukuru wale wote ambao wanaendelea kucomment kwenye video zetu, akiwemo Charles, David, Juma, Said na wengine wengi. Basi kikubwa uendelee kutufuatilia pia, usiache kusubscribe na kuturn on notification. Ulikuwa nami Jacqueline Martin katika uchambuzi wa magazeti ya siku ya leo. Nikutakie siku njema.